Naam, Januari 20 inasubiriwa. Ni siku ambayo itakuwa rasmi kwa Rais Donald Trump wa Marekani kuachia ofisi rasmi na kumwachia anayefuata katika uongozi wa taifa la Marekani. Huyu si mwingine ni Joe Biden ambaye ameshinda uchaguzi wa mwaka jana, lakini tayari ameshathibitishwa na bunge kwamba yeye ni mshindi halali pamoja na makamu wa rais mteule Kamala Harris. Hawa ndio ambao tarehe 20 wanaingia rasmi kwenye uongozi wa taifa la Marekani. Lakini wakati hiyo likisubiriwa, kwa maana ya hatua yenyewe na hafla husika itakayofanyika pale Marekani, tayari Rais Donald Trump Ijumaa hii amebainisha kuwa hatokuwa sehemu ya utamaduni uliozoeleka wa kiongozi anayemaliza madarakani kumwachia mwenzake nafasi ya uongozi na akashiriki katika tukio hilo. Trump yeye amesema hapana, hata kuwepo. Utashuhudia alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Twitter hivi punde, na kupitia ukurasa huo rasmi wa Twitter, Rais Trump amewajulisha wale wote ambao walikuwa wanataka kufahamu sasa wajue tu kwamba hatoenda kwenye sherehe za kuapishwa kwa Joe Biden hiyo Januari 20. Hii ni taarifa ambayo aliitoa Ijumaa hii, kwa maana ya kwamba sasa watu wanajua pengine labda kama atabadilisha mtazamo baadaye, lakini huu ndio msimamo ambao ameweka kwa umma hivi sasa. Na kabla ya kusema hayo, Trump alitoa taarifa ambayo alizungumza na waandishi wa habari na akionekana kutoka hadharani na kusema kwamba analaani vitendo ambavyo vilitokea vya uvamizi wa jengo la bunge na watakaohusika ama pengine watakaobainika wachukuliwe hatua. Tukukumbushe taarifa hii ambayo tulirusha juma hii na Florian Kaijage.
Rais Donald Trump anazidi kuzongwa na wimbi la lawama kwa sasa, ikiwa siku zinahesabika kabla hajakabidhi madaraka mwezi huu. Kitendo chake cha kutokukubaliana na matokeo kimezua gumzo ndani na nje ya nchi hiyo, lakini amekuwa akipata upinzani wa hoja yake kuanzia kwenye chama chake cha Republican, mahakamani na hatimaye baraza la Senate. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Washington, Trump amekuja na hoja hii.
Now Congress has certified the results. A new administration will be inaugurated on January 20th.
Congress wamethibitisha matokeo, hivyo sasa uongozi mpya utaapishwa Januari 20.
My focus now turns to ensuring a smooth be inaugurated on January 20th. My focus now turns to ensuring a smooth, orderly, and seamless transition of power.
Itahakikisha ubadilishanaji wa madaraka unafanyika kwa taratibu zote.
Kauli ya Trump inakuja saa kadhaa baada ya kutokea kwa vurugu zilizofanywa na wafuasi wake, lakini hapa anaonekana kutowaunga mkono kwa walichokifanya.
The demonstrators who infiltrated the Capitol have defiled the seat of American democracy.
Waandamanaji waliovamia baraza wameitia doa demokrasia ya Marekani, na kwa wote waliohusika kufanya vurugu na uharibifu hawaiwakilishi taswira ya nchi.
To those who engaged in the acts of violence and destruction, to those who engaged in the acts of violence and destruction, you do not represent our country.
Wale wote mliovunja sheria mtashughulikiwa.
And to those who broke the law, you will pay.
Watu watano wamefariki dunia kutokana na vurugu hizo, akiwemo askari Brian Sicknick aliyejeruhiwa wakati akikabiliana na waandamanaji. Kutokana na vurugu hizo zinazodaiwa kuchochewa na Donald Trump, spika wa bunge Nancy Pelosi, kiongozi wa maseneta wa chama cha Democrat Chuck Schumer wamemshinikiza makamu wa rais Mike Pence na baraza lake la mawaziri kumuondoa rais madarakani kwa kutoimudu ofisi. Florian Kaijage, Azam News.
Kama tulivyosikia taarifa hiyo ya Florian Kaijage alivyohitimisha akisema kwamba kuna hilo shinikizo la Trump kuondolewa madarakani. Na tumeshuhudia wiki hii mawaziri wawili wakiachia ngazi na wakisema kwamba wanafanya hivyo kwa kumtuhumu Rais Trump kuwa ndiye amechochea hicho ambacho kimetokea cha uvamizi wa bunge wakati wa mchakato wa kuthibitishwa matokeo ama ushindi wa Joe Biden. Wale waachia ngazi ni wanamama wawili ambao ni Betsy DeVos aliyekuwa waziri wa elimu na mwingine ni Elaine Chao aliyekuwa waziri wa usafirishaji. Na ifahamike tu, awali tumekuonyesha ile tweet ya Donald Trump, lakini tayari ukurasa huo umefungiwa kwa hivi sasa na mtandao wenyewe wa Twitter, wakisema kwamba wanaepusha kile kinachoonekana kwamba pengine inaweza kutokea athari zaidi za uchochezi kupitia ukurasa huo wa Donald Trump, na sasa umefungwa rasmi. Karibu katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula, siko peke yangu, ninao wageni wawili ambao nawatambulisha kwako hivi sasa. Awali ya yote nimtambulishe kwako Dr. Muhidin Shangwe. Yeye ni mhadhiri wa sayansi ya siasa na uhusiano wa kimataifa akitoka katika Chuo Kikuu cha Mlimani jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kumradhi. Lakini pia mbali na Dr. Shangwe tunaye Dr. Patrick Nigula, yeye ni mkazi wa South Carolina kule nchini Marekani. Dr. Nigula, habari ya wakati huu?
Habari nzuri, asante sana kwa kunikaribisha katika kipindi chako.
Asante sana Dr. Nigula. Pengine nianze na wewe kabla ya kuja kwa Dr. Shangwe. Hili swala la Trump kubainisha kwamba hatoshiriki katika hafla ya kuapishwa kwa Joe Biden limepokewa vipi na Wamarekani huko?
Kwanza tu niseme ni moja kati ya tukio ambalo watu wengi hapa niseme tu labda tulitegemea inaweza ikawa ni hivyo, na sidhani kama tukio hilo litaweza kuweka taswira ambayo ni nzuri, kwa sababu ni uvunjaji wa tamaduni kama alivyozungumzia hapo awali ya kwamba marais wote wanaondoka madarakani kwa heshima kubwa sana ya kuonyesha kukomaa kwa uongozi huwa wanahudhuria niseme tu sherehe za kuapishwa kwa rais mpya.
Kubainisha kwake kwamba hatoshiriki tukio hilo kuna athiri chochote hafla yenyewe ya kuapishwa kwa Joe Biden kwa uelewa tu?
Sidhani kama inaathiri, labda tu niseme itapunguza tu niseme yale matarajio labda ya wafuasi wake kutokea katika eneo hilo na labda kusababisha fujo kama zilivyotokea siku chache zilizopita. Kwa hiyo kwa kifupi tena niseme tu ni kwamba kutokuwepo kwake katika sherehe hizi na niseme tu ni kwamba zinatoa nafasi nzuri labda ya kuwepo kwa amani na utulivu katika tukio hilo ambalo ni kubwa sana katika taifa hili la hapa Marekani.
Wakati dokta ukisema pengine kutakuwa na utulivu wakati wa hafla hiyo, mathalan watu wa Republican wenyewe wanaona ni kitu cha fahari kwao kwa kiongozi wao kusema kwamba hatoshiriki, ama pia kuna ambao wanaona kwamba alichokifanya si sahihi?
Kwa ujumla tu niseme kwamba yeye binafsi alihudhuria maandamano kama mlivyoonyesha hapo katika muda mchache uliopita na kuwahamasisha wafuasi wake watumie taratibu ambazo si za kisheria za kwenda kuvamia baraza la bunge hapa Marekani, na niseme tu ni kwamba tendo hicho kimelaaniwa vikali sana, na sidhani kama Wamarekani wengi wanaopenda amani na utulivu wanamkaribisha katika kuhudhuria sherehe hiyo ya kuapishwa kwa Rais Joe Biden na Kamala Harris.
Asante sana Dr. Nigula, nitarejea kwako. Tunaye pia Dr. Shangwe kama nilivyokutambulisha katika utambulisho wa awali wakati wa ufunguzi wa kipindi hiki. Dr. Trump pamoja na kwamba ndio anaelekea ukingoni mwa uongozi wake kwa maana hiyo tarehe 20 kukabidhi ofisi, lakini mpaka dakika za mwisho anaendelea kuwa gumzo kwa matukio na matendo ambayo anayafanya. Huyu ni mtu ambaye anaweza kutazama kwa taswira ipi na yote haya yanayomzunguka?
Na nadhani labda niseme tu kwamba ule niseme wasifu, ile personality ya Trump ni ile yenye divisive, inagawanya sana watu.
Kugawanya watu.
Ndio maana pamoja na kwamba wakati mwingine anaonekana ni mtu ajabu ajabu sana, lakini amepata support kubwa sana kutoka jamii ya Marekani. Kubwa sana mpaka inashangaza kwamba mtu aina hii anawezaje kupata, hata ukiangalia idadi ya kura alizopata, amepata kura nyingi sana. Kwa hiyo nadhani na hii taswira imeonyesha toka ameingia madarakani, na wanaomfahamu kabla hajawa mwanasiasa wanasema ni mtu wa aina hiyo. Na mpaka anaelekea mwishoni mwa kipindi chake cha urais bado ameendelea kuwa ni mtu ambaye ni divisive, na hili tamko alilolitoa jana kwamba hata nadhani ni huo mwendelezo wa hiyo hulka yake ya kutaka, naweza kusema ni mtu ambaye anagawanya watu zaidi kuliko kuwaleta watu pamoja.
Ukiangalia Marekani imekuwa ikitazama kama baba wa demokrasia duniani. Unadhani taifa kubwa kama hili na taswira hii waliokuwa nao walikuwa wanahitaji mtu mwenye hulka kama za Trump?
Trump ni zao la mienendo ya kisiasa katika jamii ya Marekani. Kwa sababu hajaingia kwa kupindua nchi, si ndio?
Ndio.
Kupindua serikali. Amechaguliwa, na kama nilivyosema awali, hii awamu ya pili pia ilibaki kidogo tu inachaguliwe.
Kwa hiyo unaweza kusema ni zao la jamii ya Kimarekani. Alikuja kutokana na mahitaji ya jamii ya Kimarekani. Taswira ya Marekani kama umesema kama baba wa demokrasia, unaweza kusema kama mama wa demokrasia duniani. Ina uhalisia, lakini ina sura nyingine ambayo sio halisi. Na hiki tunachokiona sasa hivi, wengine wanasema hii si Marekani, lakini ukweli kwamba hii ni Marekani.
Ndio Marekani hiyo tunaijua siku zote.
Ndivyo Marekani ilivyo. Sasa labda kutokana na propaganda za miaka mingi na kupitia taasisi kama Hollywood kwa mfano imejenga taswira duniani kwamba huku kama ulivyosema ndio baba au mama wa demokrasia duniani, hatuwezi kuona mambo kama haya, lakini kumbe haya mambo yapo. Kwa hiyo huu ni upande mwingine wa ukubali tu kwamba hii pia ni Marekani. Nimsikiza Rais mteule Biden akisema kwamba kilichotokea hakiwakilishi jamii ya Marekani, lakini hapana, ile ni Marekani na Trump ni zao la jamii ya Kimarekani. Naam.
Tumeshuhudia kwenye taarifa ya awali ya Florian Kaijage kwamba kuna hili shinikizo kutoka kwa watu wa Democrats, na kinachoonekana hivi sasa ukimsikia hata Speaker Nancy Pelosi ni wana Democrats sasa wanatafuta ile hali ya uungwaji mkono kutoka kwa watu wa Republicans ili waitumie katiba kumwondoa madarakani Rais Trump, pamoja na kwamba amebakiza siku chache. Wanasema wamuondoe madarakani kwa kutumia katiba kwa madai kwamba ameshindwa kuimudu ofisi. Unafikiri hili linawezekana kwa Democrats kupata uungwaji mkono wa Republicans?
Nina wasiwasi sana kwa muda mrefu toka Trump ameingia madarakani, ni mambo machache sana yameleta hiyo bipartisanship, kuwaleta watu pamoja, ni machache sana.
Wote pamoja
Hata hili la Trump mpaka dakika ya mwisho kabisa ndio umeona kwamba wamekuwa pamoja kulaani vurugu zilizofanyika na baadhi ya Republicans kutoa matamko ambayo yanamshutumu Rais Trump. Kwa muda uliobaki najua wapo baadhi ya watu wa Republican ambao wangependa kuona hilo linatokea. Lakini nadhani mchakato wake ni utakuwa mrefu kidogo na siku zilizobaki ni chache. Kwa hiyo na pengine nataka kuamini kwamba watu Republican na wengine hata labda wa Democrat wanaweza kuona kwamba tumeshaona hii disruption inatosha tulioiona. Kuleta tena mambo mengine wakati mtu mwingine anaingia ofisini muda si mrefu, pengine haitakuwa na busara sana. Nadhani dunia imeelewa, Marekani wameelewa kilichotokea. Kilichobaki sasa labda ni hiyo kusema kwamba baada ya haya yote nini kinafuata baada ya Trump kuondoka madarakani. Wapo waliosema waendesha mashtaka wanachunguza kama ushiriki wake kwa namna moja nyingine ulivyosababisha kuleta zile vurugu zilizotokea, lakini sioni hili la kumtoa kabla ya tarehe 20 likifanikiwa, na hasa kwa sababu ya muda, lakini pia nadhani watu wameona vurumai za kutosha ndani ya masaa, ndani ya siku mbili tatu, unaona basi tuachie hapa hapa tumalize haraka, aje mtu mwingine kwa amani na kwa utulivu.
Likifanikiwa. Pengine hili swali pia nilete kwako Dr. Nigula kutoka huko South Carolina, Marekani. Unaona kwamba kuna uwezekano wa Democrats kufanikiwa katika hoja hii ya kupata uungwaji mkono wa Republicans, kwa sababu tunaona spika na mwanasiasa machachari Nancy Pelosi bado ameshikilia msimamo kuonyesha kwamba pengine wamtende tu bwana Rais Trump, pamoja na kwamba amebakiza siku chache za uongozi.
Kama alivyoongea Nancy Pelosi ni kwamba kuna vitu vitatu vinaweza vikafanyika. Kitu cha kwanza ni rais mwenyewe ajiuzuru. Kitu cha pili ni kwamba inabidi makamu wa rais Mike Pence achukue hatua dhidi ya, neno la Kiingereza wanasema I invoke 25th Amendment ya kumfanya kwamba rais hayuko katika hali ambayo anaweza kuwa kiongozi, ili baraza lake la mawaziri wapige kura wamuondoe madarakani. Na kitu cha tatu ambacho kinaweza kikafanyika ni wamekwisha andika mswada ambao wa kumuimpeach, kuondoa madarakani. Lakini sasa kama alivyozungumza Dr. Shangwe hapo mwanzo kwamba ni upande wa Republicans ambao ni senators, sio wengi sana wataweza kuunga mkono ili wapate theluthi mbili za kuweza kumuondoa madarakani katika siku chache zilizobaki. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba wakishindwa Kumuondoa madarakani kabla ya tarehe 20 itakuwa tena ni ushindi dhidi yake, lakini kuna uwezekano lolote linaweza likatokea kuanzia sasa kabla ya hiyo ya tarehe 20.
Dr. Nikushukuru kwa hoja hiyo, na mtazamaji niendelee kukumbusha tu kwamba hii ni Chekeche, tunaiangalia Marekani na sarakasi hizi za kisiasa na za kiuongozi zinazoendelea kujitokeza hivi sasa, wakati huu ambapo taifa hilo kubwa duniani likisubiri tarehe 20 ambayo Joe Biden ndipo atakapoapishwa kuanza urais wa Marekani, na tayari Donald Trump anasema kwamba yeye hatoshiriki katika tukio hilo. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tuna wageni wetu hapa Dr. Mwidin Shangwe, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia tunaye Dr. Patrick Nigula akiwa kule South Carolina nchini Marekani. Asante sana na tunakushukuru kwa kuendelea kusalia nasi katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunaiangalia Marekani ambayo imekuwa gumzo kwa aina mbalimbali. Wakati fulani ilikuwa ni gumzo kutokana na maambukizo ya virusi vya corona, lakini katika siku za hivi karibuni swala la kubadilishana madaraka ndio ambalo limeendelea kuteka vichwa vya habari, na hasa likichochewa zaidi na matukio na kauli ama matendo yanayofanywa na rais anayemaliza muda wake. Huyu ni Donald Trump akimpisha Joe Biden. Hapa leo studio katika mjadala wa kuiangalia Marekani na siasa zake tunao Dr. Mwidin Shangwe, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia tunaye Dr. Patrick Nigula akiwa kule South Carolina nchini Marekani. Dr. Shangwe, tumeona mpaka Ijumaa mawaziri wawili tayari walikuwa wameshajiuzuru kama tulivyosema pale awali katika utambulisho wa kipindi hiki. Pengine inawezekana ikaonekana hawa ni wachache wawili tu kujiuzuru, lakini kitendo tu cha wao kuamua kujiweka kando na uongozi wa Rais Donald Trump inaweza ikawa inatoa picha gani kwa uongozi wa huyu bwana ambaye anamaliza muda wake madarakani?
Nadhani kwa sababu ni rais ambaye anamaliza muda wake, kwa hiyo watu wanaanza kufikiria maisha baada ya yeye kuondoka, na tukio lilotokea juzi ni tukio la aibu. Ungeweza kujiuliza Trump na umezita sarakasi zake za hii miaka 4 iliyopita, hawa mawaziri walikuwa wanasubiri nini kujiuzulu? Lakini nadhani sawa imefika mahala kwamba baadhi ya tabia zake na anavyojiwasilisha mbele ya watu imefika mahala kwamba sasa hazikubaliki. Na kama nilivyosema, fakta kubwa hapo ni kwamba anamaliza muda wake. Kwa hiyo watu sasa wanaanza kufikiri maisha yao binafsi, lakini maisha yao ya kisiasa baada ya yeye kuondoka, kwa sababu anaondoka. Hilo halina ubishi. Kwa hiyo nadhani ni mwendelezo wa hiyo siasa ambayo ya Trump ambayo haitabiriki, lakini wakati mwingine imekuwa na mambo ambayo wanasema sio presidential. Kwa hiyo watu wanataka kujiweka pembeni na hiyo fedheha, hawataki kuwa sehemu ya fedheha aina hiyo.
Lakini huyu Donald Trump tunamshuhudia hivi sasa hata kwenye hizo picha zinazoendelea, pamoja na kwamba anamaliza muda wake, unaona anaiacha Republicans katika mazingira yapi?
Siasa ya Marekani imetawaliwa sana hivyo vyama viwili, na toka awali wapo Republicans, wale senior Republicans, kwa mfano marehemu nani yule aliyegombea urais dhidi ya Obama, McCain kwa mfano, wao walianza kumpinga Rais Trump mapema tu. Kwa hiyo Republican kulikuwa na hilo vuguvugu la kwa sababu Trump kwenye chama ni kama mtu wa kuja. Sio Ni mtu wa kuja, lakini sasa walimkumbatia kwa sababu waliona ana mtaji wa kisiasa, mtaji ambao umempelekea kuwa rais, na kwa hiyo Republicans wakawa katika nafasi ya kutawala nchi kwa ngazi ya urais.
Katoka kwenye biashara zake huko.
Na naweza kusema kwamba ni kwamba wametumiana. Trump alikuja na huo mtaji wa kisiasa ambao Republicans wakawa na uhitaji. Kwa hiyo wametumiana, wao wamemtumia Trump na Trump amewatumia. Kwa hiyo anavyoondoka anabaki anaacha Republicans pale alipoikuta. Mimi ndivyo ninavyoona hivyo. Sioni kwamba kutakuwa na, ingawa saa baadhi ya haya matukio na baadhi ya tabia ya wanasiasa wa Republicans, nadhani itafika mahala sasa chama kama chama kijitizame kwenye kioo, kuangalia. Na mara nyingi mkishapita kwenye matukio fulani, ukitizama nyuma kuna mambo walifanyika ni mambo ya aibu. Kwa hiyo nao wakitazama sasa limeshapita, sasa wakitazama wanasema kweli jambo la aibu, lakini nani alihusika? Kwa hiyo itabidi waanze kujitazama kwa namna hiyo, lakini sioni kama kutakuwa na athari kubwa sana, kwa sababu mimi naona kwamba walitumiana. Trump alitumia Chama na chama kilimtumia kuhakikisha kwamba kinapata malengo yake kisiasa.
Dr. Nigula, tunamsikia Dr. Shangwe hapa anasema yeye kwa mtazamo wake anaona kila upande una namna moja ama nyingine ambayo imenufaika na uwepo wa mwenzake, kwa maana ya chama kuna namna ambayo kimenufaika kwa uwepo wa Trump, lakini Trump pia amenufaika kwa uwepo wa Republicans. Sasa tunaona Democrats wameshinda urais, wamechukua mabunge yote mawili, na hali ambayo inatazamwa ni kama kumekuwa na mtaji mkubwa kwa Democrats kupitia uchaguzi huu, na wengine wanaona kwamba Republicans pengine wanaweza kawa na mtihani wa kujisafisha mbele ya Wamarekani kuelekea katika chaguzi zinazofuata. Nini mtazamo wako kuhusiana na hili?
Niseme tu ya kwamba ukifuatilia siasa za hapa Marekani ni kwamba zina mizunguko yake. Kwa sasa hivi tu ni kwamba Democrat wamepata nafasi ya kushika nafasi zote za kwenye kiti cha urais, wa bunge na wawakilishi. Hii ni kutokana tu na miaka 4 iliyopita ambayo tumekuwa na rais ambaye amegawanya Marekani, na wengi wa Wamarekani kama kugusia Shangwe ni kwamba tabia za rais ambaye anayeondoka zilikuwa zinashinikiza sana na kuweka matabaka ya watu hapa Marekani, matajiri, maskini na vile vile na matabaka ya rangi.
Tunaweza tukaangalia.
Sasa kwa kuangalia mtazamo huu ni kwamba Democrat kama kawaida yao watarudi nyuma kama miaka 8 iliyopita wakati Barack Obama alipokuwa rais wa hapa Marekani, waleta watu wote pamoja na vile vile duniani nzima, na vile vile na kuanza kushirikiana na mataifa makubwa na vile vile mataifa yanayoendelea, kwa mfano hususan katika bara la Afrika ambalo lilikuwa limesahaulika. Kwa hiyo katika uchaguzi unaokuja miaka 2, uchaguzi mdogo, tutaona Republicans watapoteza nafasi nyingi sana katika Senate na katika baraza la wawakilishi House. Kwa hiyo huo tu ni mtazamo wangu, na tusubiri baada ya miaka 2 na vile vile tusubiri uongozi wa Joe Biden utafanya nini dhidi ya kuwaleta watu pamoja hapa Marekani, vile kurudisha ushirikiano ulioachwa na Rais Barack Obama na vile vile Joe Biden wakati wa makamu wa rais.
Dr. Nigula, awali Dr. Shangwe hapa alisema kwamba anavyomtazama Trump anaona ni zao la siasa za Marekani. Ni kwa namna, kuna namna ambayo unaiona Marekani hawa ambao wanamwona ni pengine ni zao la siasa za kwao wanafikia hatua ya kujuta katika kipindi hiki cha miaka 4 walichompa uongozi?
Uko sawa kabisa Raymond, ni kwamba baadhi ya viongozi wa juu kama Dr. Shangwe alivyozungumza ni kwamba wengi wao wameresign, na mfano mzuri ni moja kati ya senior senators wa hapa kutoka hapa South Carolina, Lindsey Graham, ambaye alikuwa ni moja kati ya watu wa karibu zaidi katika Trump. Yeye binafsi alisema juzi tu ya kwamba amejitoa kabisa katika mahusiano ya karibu na Rais Trump, na hii tu inaonyesha tu ya kwamba wamefikia katika hatua ya kwamba ya kuona ni aibu, na hii sio hasa taifa la Marekani kama linavyojulikana ni baba wa demokrasia duniani. Kwa hiyo ni wameonyesha tu ya kwamba wamechoshwa na tabia zake, kwa hiyo wameamua kuweka mbali dhidi ya uongozi na utawala wake.
Dr. asante sana. Nirejee kwako Dr. Shangwe. Unadhani dunia inapata funzo gani kwa miaka hii 4 ya uwepo wa kiongozi wa aina ya Trump kwa taifa kama la Marekani?
Urais wa Trump haujatikisa tu jamii ya Kimarekani kama alivyosema Dokta hapo kwamba kuchochea mgawanyiko katika jamii kimatabaka ya kipato, lakini ya rangi, hasa ya rangi. Lakini pia ameleta, kwa sababu Marekani ilikuwa ina ile nafasi ya kama kiongozi wa dunia, nafasi ambayo katika miaka hii minne iliyopita imepotea sana.
Na Trump amefanya hivyo kwa anachosema kwamba ni maslahi ya Marekani. Kwa hiyo kuweka maslahi ya Marekani mbele ya maslahi ya dunia. Kwa hiyo ni aina ya kiongozi ambaye nasema ameleta mtikisiko kwa sisi huku Afrika. Kumekuwa na hiyo kama disengagement ya kila kitu anataka kuona maslahi ya Marekani kwanza, alafu ndio atafikiria na maslahi ya watu wengine.
Maslahi ya watu wengine.
Kwa hiyo dunia inabaki na huyu anayekuja sasa ana mzigo mkubwa sana, kwa sababu anataka kuirudishia Marekani nafasi yake ya kuwa kiongozi wa dunia. Kwa hiyo na kuna matarajio makubwa sana kutoka kwenye jamii ya Marekani wenyewe. Kwa mfano angalia jamii ya watu weusi wana matarajio makubwa sana kuona kama mambo yatabadilika. Lakini duniani anasubiriwa kwa hamu, kwa nchi zilizoendelea kiviwanda, lakini hata nchi za kwetu huku kuona kwamba na ni lazima, na hata yeye kuchaguliwa kwake kumetokana na hiyo ahadi kwamba anataka kubadilisha mwelekeo wa Marekani, kurudisha kule ulipokuwa. Kwa hiyo kuna hayo matarajio, ndio maana nasema matarajio makubwa sana, na ana kazi kweli kweli, sitamani kuwa kwenye viatu vyake.
Dr. Shangwe anamzungumzia Joe Biden ambaye ulikuwa unamuona hivi punde.
Joe Biden.
Dr. Nigula, kwako unafikiri Joe Biden ana kibarua gani mbele yake na imani hii yote aliyopewa ya kushinda kuanzia kwenye urais mpaka na mabunge yote mawili kuchukua uongozi?
Mimi tu niseme tu tena fupi, Joe Biden kwa wale ambao wanamfuatilia amekuwepo katika siasa hapa Marekani na duniani kwa ujumla, kimataifa kwa muda mrefu sana, kama alivyokuwa senator kwanza, na vile vile alivyokuwa makamu wa rais wakati wa Barack Obama. Kwa hiyo ukiangalia timu yake aliyotengeneza mpaka sasa hivi ina viongozi ambao wamebobea sana katika masuala ya sera za ndani ya Marekani pamoja na sera za kimataifa nje. Kwa hiyo tutegemee tu kwamba timu yake kwa kushirikiana na uongozi wake na uzoefu aliokuwa nao muda mrefu, tutaanza kuona kurudi kwa ile heshima na kujenga mahusiano tena ambayo ilipotea kama Dr. Shangwe alizungumzia miaka 4 iliyopita wakati wa utawala alikuwa rais alikuwepo madarakani ambaye anaondoka sasa hivi.
Asante sana. Huyo ni Dr. Patrick Nigula, yeye ni mkazi.
Tu nina matumaini kwamba Joe Biden kwa kujenga timu nzuri aliyokuwa nayo, tutaona kwa haraka zaidi mafanikio ambayo yataletwa ya kurudisha tena umoja, amani na ushirikiano wa nchi mbalimbali hususan katika bara la Afrika.
Dr. Patrick Nigula, asante sana kwa kuwa nasi katika mjadala huu. Yeye ni mkazi wa South Carolina kule nchini Marekani, lakini pia hapa studio tumekuwa naye Dr. Muhidin Shangwe, na pia tunakushukuru sana kwa kuwepo katika mjadala huu.
Asante.
Na Shangwe yeye ni mhadhiri wa sayansi ya siasa na uhusiano wa kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Tuendelee kufuatilia vipindi mbalimbali tukisubiri kuona tarehe 20 itakapowadia kwa Marekani, ambapo Donald Trump atakuwa anaondoka sasa rasmi katika ofisi ya urais na akimwachia kijiti Joe Biden.